Naam. Kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili na tupate faida kwa mbegu za maboga na karanga mbichi. Na imani mbegu za maboga kila mtu anakuwa anazifahamu, na karanga mbichi kila mtu anakuwa anazifahamu. Na hususan kwa wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la uanisi, maana uanisi inakuwa isimami kabisa, aidha uanisi wa kizalio, uanisi ambao sio wa kizalio. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yote yanawezekana. Na vile vile kuna wale ambao wenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kuna wengine wanaweza kufanya lakini ule uume haujakaza sawa sawa, unakuwa na ulegevu. Mwingine akifanya leo mpaka siku 3 au mpaka kesho hana uwezo wa kurudia kufanya vitu kama hivyo. Mwingine hata moja yenyewe mpaka busti busti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ni miongoni mwa mwanga wa matatizo haya, nguvu za kiume, uanisi, basi cha kufanya kushauri au na kuomba, tafuta mbegu za maboga. Hizi zinauzwa katika baadhi ya maduka haya ya vyakula. Ukienda ukimwambia mbegu za maboga, na muda mwingine anatolea tolea nje, unakuwa unaziona. Kwa fanya mpango kutafuta, lakini kama wewe ni mkulima, pasua boga. Kisha pasua boga, zile mbegu zake zile ndio mbegu hizo utakuwa unazitumia. Cha kufanya mbegu hizo utazianika pamoja na karanga. Alafu ukishazianika mbegu hizo utasaga. Ukishasaga utatumia kula kijiko kimoja asubuhi, kijiko kimoja mchana, kijiko kimoja jioni, kijiko kimoja. Lakini hata kama utakula asubuhi na jioni sio mbaya. Unaweza ukatumia kwa kubwia au unaweza ukatumia kwa kukoroga kwenye uji, kukorogea kwenye uji na kunywa, mambo yanakuwa kuwa mazuri zaidi. Lakini kama utapata asali ndio itakuwa inasaidia zaidi zile asali. Asali mbichi zile. Ile utatia asali, alafu utachota ile kijiko utatia pale, alafu utakuwa unalamba. Fanya hivyo. Kutokana kuna na asali hapo ambayo imeingia kwa wale ambaye hawana ile muda ambayo wa kutumia asubuhi, mchana, jioni. Basi unaweza ukatumia asubuhi na jioni, mambo yanakuwa mazuri. Tumia hivyo na matokeo utayaona. Pia ukipata mchanganyiko huo utasaidia kuongeza wingi wa mbegu za kiume pia, kwa sababu kuna wengine wana uhafifu wa mbegu. Ndio maana utakuta wanawake kwa bibi shamba na kwa tatizo, watu toka toka labda katika nyeto katika nini, mambo kama hayo tofauti tofauti, utakuta mbegu zinakuwa hafifu, mbegu zinakuwa na uchache. Kwa maana utakuta mimba kuna nini inakuwa kidogo inakuwa mtihani. Kwa hiyo hiyo vile vile inakuwa inasaidia kuongeza mbegu za kiume zinakuwa nyingi sana kutumia mchanganyiko huo. Naam. Kwa ushauri zaidi, maoni zaidi, unaweza ukatoa hapo chini na mimi nakujibu kwa haraka zaidi. Pia vile vile kwa walioelewa au ambaye kuna sehemu kidogo niwaacha, anaweza akanicheki kwa namba za simu kwa kupiga kawaida au WhatsApp 0765624921. Asanteni sana na watakia Ramadhan Karim.